Walinivua nguo wakanipiga picha, lakini kisingizio chao kwamba leo mimi ama kesho ama siku yoyote, waliniambia utakapofanya press na ukaonyesha hizo kovu ulizonazo, tutakutafuta tena ili tumalizane na wewe. Nimewaita hapa, niko tayari huko kumalizana na wao, kwa sababu hakuna mwenye hati miliki ya uhai, hakuna. Sote tutakufa, ila tunatangulia tu, anaondoka mmoja, anakuja mwingine, anakuja mwingine. Kwa hiyo nimeona niwaite niwaambie, kwa maana kwamba kuna umauti mbele yangu unakuja, japokuwa Mungu ameshaniumbia umauti, sijaujua tu utanifika lini na saa ngapi. Kwa hiyo kama jana nimetoka nikiwa hai, jana nimetoka nikiwa hai na kipigo chote alichonifanyia. Kwa hiyo nina imani bado siku zangu za kuishi zipo. Lakini nimeita hapa nije niwaambie kwamba hicho ndo kitisho ambacho wamenipa nisifanye, ili wameniambia mambo mawili kwenye hizo picha, kwamba watamalizana na mimi, halafu hizo picha watazituma kwenye mitandao. Kama nitaitisha press na kusema nilichofanyiwa na kuonyesha picha za mwili wangu. Naomba nionyeshe picha moja tu ambayo hiyo ndio iko katika mwili wangu. Ni mwili wote uko hivi. Ni mwili wote uko hivi. Lakini napenda niwaonyeshe hapa tu, lakini mujue huu mwili huku wote ndiko uko hivi. Na hii ni miguu yangu ambayo ndio imepitiwa na hiyo dhahama pia. Hii hapa. Huu walinipiga sana hapa. Huu walipiga sana kwenye hiyo kiungo hapo na huko chini na chini kwenye makanyagio. Ndio maana mmeniona na chechemea. Na huu mkono pia waliupiga sana huu. Ndio maana mnauona umenivimba huko hivi hapa mbele umevilia damu unavyoniona.
Geuka tena, geuka.
Sasa nilipotoka kwenye hilo pori, kwa sababu sikujua ni wapi, ila nilikuja kushtuka kuna sehemu wameniacha, walinishusha hapo. Waliponishusha wakanishushia na vitu vangu. Ilikuwa kuna begi, kulikuwa na hiki kilemba, kwa sababu kilikuwa wamekifungua kiko kwenye kichwa changu. Kulikuwa na kilemba chengine kama kikoi nilijifunika. Kwa hiyo wakashusha, wakaja wakanitupia hapo. Mimi nilijua raba wanaweza wakanisubiri kuna kitu gani, kumbe ilikuwa ndo wananiacha hapo.